Leo nafurahi tumepata nafasi ya kuja kuzunguka na kuangalia utekelezaji wa miradi ya maji. Kwa kweli nimefarijika kwa kiasi kikubwa sana, na bahati nzuri mimi pamoja na wenzangu tunatoka katika sekta tofauti tofauti, lakini wote tunasimamia mambo ya miradi na mambo ya maendeleo. Kwa hiyo tunapokuja kujifunza tunakuwa na jicho la ziada. Hili ambalo nimeliona na nimejifunza ni commitment nzima ya SHUWASA. Toka mwanzo tumeingia ofisini mpaka tunakuja tunaangalia, unaona kabisa timu nzima kuna commitment ya watu wanataka kuhakikisha kwamba kazi itafanyika, lakini matokeo yanaonekana, huduma zinaenda kwa wananchi.
Ziara hii sisi imetupa credit pia kwa sababu tumeongeza uelewa wa vitu vingine ambavyo tulikuwa tujafanyaje, hatujavifahamu. Tunaona sasa hivi Tinde, Iselamagazi wanapata nini? Wanapata maji. Maji hayana mbadala. Umeme una mbadala, mke ana mbadala, lakini maji hayana nini? Hayana mbadala.
Nitumie fursa hii kusema muendelee kufanya kazi hivi hivi na muongeze juhudi zaidi, kwa sababu msije mkabweteka pia kwamba kwa sababu mnafanya kazi nzuri alafu mkaendelea kupunguza ile credibility yenu ambayo mmeipata kwa umma.
Katika miradi hii ni mkombozi sana wa wananchi, na ni kweli walikuwa wanatabika kwa maji. Kwa sasa angalau kila tulikopita wanafurahia.
Ziara hii imenionyesha uadilifu kwa maana ya kwamba fedha ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais na kiwango cha utekelezaji wa miradi ilivyofanyika, unaona kabisa vinaendana.
Nichukue fursa hii kuwashukuru sana ndugu wajumbe wa EWURA CCCC kwa kutoa muda wenu kuja kututembelea, kutusikiliza nini tunafanya. Lakini nimefurahi kwa sababu mmekuja kujifunza maeneo mapya ambayo sasa tunayahudumia, ambayo labda sio siku nyingi zijazo mtaweza kupata malalamiko kutoka katika maeneo haya. Kwa hiyo kuliko kusikia malalamiko kwa maeneo ambayo hamyafahamu, ni bora sasa mnajua panafananaje, angalau hata changamoto za awali ni zipi, na mnaweza mkatetea watumiaji vizuri kabisa. Mimi niwashukuruni sana, na kama ambavyo nyinyi wenyewe mmesema, sisi SHUWASA tuko tayari kutoa ushirikiano, na kwa kweli tuendelee kushirikiana kwa sababu mwisho wa siku lengo ni kumhudumia mwananchi.